Tuko na mjumbe hapa wa Wekundu kwa Kopa, tutapiga na historia tuone namna ambavyo yeye pia analizungumziaje sakata la Wekundu wa Msimbazi Simba, kinachoendelea huko kwenye mitandao, lakini kwenye klabu yao kwa ujumla. Mzee wangu, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Kwema?
Kwema kabisa bwana.
Kujitambulisha kwa watu ambao hawakufahamu.
Mimi naitwa Saleh Ali Momba, niko katika tawi la kwa Kopa hapa nikiwa na mwenyekiti wangu Mahamud. Yote anazungumza Mahamud mimi naunga mkono, na kwa kweli tuwe pamoja, tushikamane, tusio tunayumba yumba na watu wachache. Hawa watu wachache hawatutakii mema. Unapofanya kosa sio kosa, ukirudia kosa. Kwa hiyo tunachoomba viongozi wetu mtulie, msiwasikilize watu kama hao, na kama inawezekana watu kama hao wakigundulika wachukuliwe maadili ya kisheria, wapelekwe kokote kuna kutakiwa, ili wasituvurugie msimamo wetu wa Simba. Mimi nikiwa mwanachama tangu mwaka 75 nipo hapo. Leo watu wachache tu wanavamia vamia wasiojulikana, hawa si watu wazuri na tusiwasikilize kabisa. Mimi ninachoomba viongozi wetu mliokuwa hapo juu, mliokaa kihalali, tumewachagua sisi wenyewe. Kwa hiyo ninachoomba msiwe mnayumba yumba, nyinyi nguvu moja, daima moja, tushikamane, letu moja. Hawa watu tuwapuuzie mbali kabisa, ikiwezekana na tuwafute katika wanachama kabisa yote. Hilo ndio ombi langu.
Jana kuna baadhi ya wanachama walifanya mkutano na waandishi wa habari, wakazungumzia kuhusiana na sakata hili. Moja ya chochezi kubwa ni matumbo ya watu. Kuna watu wameondolewa milangoni, kuna watu wapewi hela za kwenda kuroga, kuna kadha wa kadha. Unadhani hii ni sehemu ambayo watu wengi wanaamua kuitumia baada ya mianya yao kuzuiwa?
Kwa kweli panapokuwa na ajira yote ya kula, hakuna mtu atakayeweza kumpendelea mtu mwenzie apate. Hii swala hili ndio wengi wanavurugika kutokana na hali zetu za maisha. Hawa watu kwa kifupi wanatumiwa na watu wachache ili wavuruge mwenendo wetu wa Simba. Lakini sisi tunasema hivi, viongozi tunachagua wako makini na watawaangalia, na wote watakaohusika wachukuliwe hatua za kisheria. Tusiwaogope kwa sababu ya sijui alikuwa huyu mwenyekiti, sijui alikuwa nani huyo watu waliopita. Sisi tunataka nguvu moja, iwe kitu kimoja, ili maendeleo ya klabu yetu ipate isonge mbele. Na katika Afrika sasa hivi Simba ndio inatambulika. Kwa hiyo tunachoomba Bwana Mangungu, Try Again na viongozi wengine wote mliokuwa hapo juu, msibabaishwe na watu kama hawa. Hawa ni watu wa kutumwa tumwa tu, na wengine huku chini wanachochea chochea ili watu tuvurugane hapa, tusielewane. Hilo ndio ombi langu kubwa kwa viongozi wetu hapo juu.